Lakini ilikuwa nimefanya tatabu nukta nyingi, lakini hizo ni baadhi. Nadhani hizi ni kifaya na inatosha. Wa Ahlus Sunna wamebaini juu ya huyu kijana kwamba ni kijana ambaye si katika vijana wa salafi na si kijana ambaye ametamaka na salafi. Na hii naomba dakika moja nikuonesheni kwamba huyu si kijana wa kisalafi. Hebu weka nasaha zake kwa viongozi. Anafanyaje nasaha za viongozi?
Lazima tuamrizane ukweli. Tulichukia, tulikasirika, tulisema vibaya, tukalaani namna utawala wa awamu ya 8 katika nchi yetu ulivyoingia madarakani. Tulimwagwa damu kwa wingi, watu wakaacha vizuka, wakaacha wajane, wakaacha mayatima, wakauawa kwa wingi. Majeraha yalikuwa ni makubwa katika mioyo yetu. Lazima tuamrizane ukweli. Utawala wa awamu ya 8 ulivyoingia madarakani haijapata kutokea, na kama inavyosifiwa ni ushindi ambao haukupata kutokea katika chaguzi zote zilizofanyika katika nchi yetu. Tulichukia, tukasema vibaya sana, rais huyu ikiwa kaingia kwa mtindo kama huu, vipi mambo yatakuwa mbele? Tukalaani.
Tunawauliza sisi masalafi ambao wamesoma manhaji ya Ahlus Sunna, hii manhaji ya Ahlus Sunna inakuwa hii kuwakosoa viongozi kwenye memba? Tunamuuliza swali yeye ambaye anaambia watu washikamane na manhaji ya salaf. Maana mwisho aliwaambia watu washikamane na manhaji salaf, waishi katika manhaji salaf. Hebu yeke manhaji salaf ambao na salafi anaiweka yeye.
Kama mtu alikuwa hafahamu anatakiwa aishi vipi, basi kuishi tunatakiwa tuishi katika manhaj ya salafi. Sote tuwafuate masahaba katika maisha yote, kuishi na wake zetu, kulea watoto wetu, kuishi na majirani zetu, alimradi ibada zetu misikitini, imani, itikadi zetu, wala tusishindane na mtu yoyote. Mtu yoyote akitaka kushindana na wewe, mwambie Allah akasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum.
Halas, inatosha.
Allah akasema tushindane.
Sasa hii ndio anapowaambia watu washikamane na usalafi, washika. Tunakuuliza nani katika salafu aliyofundisha kuwakosoa viongozi katika namna kama hiyo katika memba? Hii ndiyo manhaji ya salaf ya kuwakosoa wanachuoni katika membar. Wewe unatia shubha watu, wewe mwenyewe si salafi. Hebu lazimiana kundi lako, ufe huko huko katika kundi lako, usiingize shubha katika safu ya salaf. We aslan ni hizbiyun siyasiyun munharif, we ni mtu wa hizbi, ni mtu wa siasa ambao umepinda. Sasa watu viongozi wananasihiwa vipi? Ahlus Sunna wanasema vipi? Vitabu vya Ahlus Sunna vipo? Hebu tuoneshe vitabu vya Ahlus Sunna. Ibn Uthaymeen rahimahullah ndio alivyokuwa akiwakosoa viongozi hivi. Ibn Baz ndio alivyokuwa akiwakosoa viongozi hivi, na wanawachuoni wote wa kisalafi ndio walivyokuwa akiwakosoa viongozi. Mimi nakusomea maneno ya Sheikh Fauzani hafidhahullah. Anasema Sheikh Fauzani hafidhahullah, tambihuhum ala al-akhta wal munkarat, katika al-ajwiba al-mufida, kuwapa tanbihi viongozi makosa waliofanya na yale mambo ya maovu allati tahsulu fil mujtama, ambayo yanatokea katika jamii, waqad la ya'lamuna anha, na inawezekana mengine hawayajui, walakin yakunu hadha bitariqa sirriya, inakuwa kwa njia ya siri. Hii kwenye memba ndio njia ya siri. Nani alokufundisha usalafi huu wewe? Huu usalafi gani? Au ndio usalafi ya jadida huu ambao unasema wewe? Anasema inakuwa kwa njia ya siri, fima baina an-nasih wa bainahu, katika baina ya yule mwenye kunasihi na baina ya viongozi. La an-nasiha allati yujharu biha amama an-nas, sio nasaha ambazo zinadhihirishwa mbele za watu, au ala al-manabir, au katika membari. Lianna hadhihi at-tariqa tuthiru ash-sharra, kwa sababu njia hizi zinaibua shari, zinatifua shari. Watahduthu al-adawa au watuhdithu al-adawa, na zinaleta uadui baina ulati al-umur war-raia, baina ya viongozi na raia. Haya ndio wanaosema mashekhe waliokushamana na manhaji salaf, na hii ndio manhaji salaf tangu min qadimi zaman mpaka leo hii. Hakuna katika mwanachuoni aliyosimama hivi hivi hadharani mbele za watu maawam kama hivi wanakusikiliza viongozi, hakuna. Wewe unajizungumzia kama hivi. Hal faqadta aqlak? Hivi wewe umekosa akili? Wewe huna akili? Hii ndio ukainasibisha na manhaji ya salaf. Huu ndio usalafi. Hebu katafutie manhaji ya kihizbi ujifiche. Yani usitaki kututafsiria usalafi katika namna ambayo gharibun jiddan la na'lamuhu illa min qibalik. Hii ni njia ya kigeni ambayo hatujui isipokuwa katika upande wako. Huu si usalafi, huu ni uhizbi na usiasa ambao uko nao. Sasa acha uhizbi na acha siasa ulizokuwa nazo, alafu ndio uje katika usalafi uambie watu. Unarukaruka huku, unarukaruka hivi, kundi kundi. Huu nini huu? Si ukhawariji huu? Wewe hujui kama huu ni ukhawariji wa kuwasema viongozi hivi?